Ndugu yetu Mama Hamza wa Dar es Salaam anasema kuna mtu au amefanya mpango wa uzazi mwanamke, kisha ikafika Ramadhani na akajikuta amefunga mwezi mzima bila kuingia katika siku zake. Je, anapata dhambi? Hapana. Kinachokatazwa ni kwamba ni kama nilivyowahi kuzungumza katika swali lilotangulia dada yetu Fatma, swali lako Mama Hamza hali kadhalika linataka kufanana, ni kwamba tujihadhari na hizi njia za uzazi ambazo zinatuletewa na nchi za magharibi ambazo zimekuwa mara nyingi zinatuharibia haswa, na inawezekana tukakosa watoto kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tuchukue zile ambazo za asili ambazo tunazifahamu na tuweze kupanga uzazi vizuri. Kwa hiyo kama itatokea mtu ametumia huo mpango na kisha akawa hakuona siku zake katika masiku ya mwezi wa Ramadhani wote na akafunga yote, basi Ramadhani yake imekubalika, kwa sababu kinachokatazwa ni kipindi cha kwamba hedhi ikiwa iwepo na mwanamke akafunga, ndio ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza, kama anavyosema Mama Aisha radhiallahu anha, tulikuwa sisi tukiingia katika siku zetu mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukataza kufunga na anatukataza kuswali mpaka Ramadhani ikimalizika, basi alikuwa anatuamrisha tulipe siku za Ramadhani, lakini alikuwa hatuamrishi kulipa swala ambazo tulikuwa hatuswali. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ikiwa nimetokea mwezi mzima huu ameweza kufunga mwanamke na hakuingia katika siku zake, hapati dhambi wala lolote biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tujihadhari kama ninavyosema na hii mipango ya kuharibu uzazi. Na ndugu yetu Bi Wahida, dada yetu Bi Wahida wa Zanzibar, alikuwa na maswali yake ambayo kwa kweli yanasikitisha, kwamba kuna mtu ana nyumba mbili, manake ameoa wake wawili. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza ni kwamba huyu bwana huyu mume amethamini sana nyumba ndogo kuliko nyumba ya kubwa, kwa maana mke wa kwanza kuliko mke, amemthamini sana mke mdogo kuliko mke mkubwa. Kwa hakika ni tahadhari sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametutahadharisha wanaume ambao mnataka kuoa, tunaotaka kuoa mke wa pili, akasema Mwenyezi Mungu, wa in khiftum an la ta'dilu fawahida, yani mkiogopa kwamba hamtoweza kufanya uadilifu basi oweni mke mmoja. Kwa hiyo kama mtu unaona wewe huwezi kufanya uadilifu, kwa nini unaoa mke wa pili au kwa nini unaongeza mke wa tatu? Na uadilifu maana yake ni kufanya usawa. Inawezekana huyu mke mdogo yeye hajapata hata watoto, huyu mke mkubwa tayari ana watoto wanne watano. Sio maana yake huku utapeleka sukari kilo 5 na huku kilo 5. Hapana, huo sio uadilifu. Kwa wao ambaye ana watoto wengi na anahitaji mavazi na anahitaji chakula kingi, basi kulingana na wao na wingi wangu, hapo ndipo utapopeleka wingi wa mahitaji. Lakini huyu yuko peke yake kwa hivi sasa, hana mahitaji yote isipokuwa utapeleka kile kidogo ambacho, lakini kama mavazi, kula atatakiwa ale, lakini kwa kiwango chake kwamba yeye yuko peke yake. Kwa hiyo huo ndio uadilifu.